Katika maisha tunaweza tukasema maisha ni safari. Kwenye safari kuna changamoto za aina mbalimbali ikiwepo barabara, dereva, abiria pamoja na vitu vingine ambavyo huwa vinakuwepo barabarani.
Dr. Moria.
Nasema hivi kwa kumaanisha maisha ni safari, pia kuna changamoto, kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea katika maisha kama vile changamoto zinavyokuwa pia katika maisha. Lakini katika hizo changamoto lazima tujifunze kupitia hizo changamoto. Hii ni safari yangu ya hapa Serengeti TV. Leo tukiwa tuko sehemu hapa, nitakwambia tuko wapi, lakini acha tupige hodi kwanza tupate nafasi ya kufahamu kuna nini huko ndani, na leo tutajifunza nini kwenye safari yangu, tutakuwa na nani? Stay tuned. Leo tuko wapi? Tutakutana na brother yetu kijana ambaye kiukweli sijui nisemeje, lakini tutakuwa na mengi sana ya kujifunza kutokea kwake. Huyu amewahi kuwa mkimbizi, lakini huyu amewahi kuwa mfanyakazi wa ndani, wanasema house boy. Lakini pia pamoja na kuwa hivyo, leo yuko wapi, ilikuwaje, na alifanya kazi za ndani wapi, kwa nani? Lakini pia
Majina yangu mimi naitwa Steven Biko Raphael. Kwa kweli kama ambavyo umesema hivyo wote ambavyo umesema kutoka Marekani kuja kushukuru Tanzania. Hiyo ndo nimeona ni kitu muhimu sana nikifanye kwa mwaka huu kwa sababu nilikuwa nacho muda mrefu ambacho kimeanzana na huku ambako umeanza kuwa mkimbizi, kuja kufanya kazi za ndani and then kwenda huko.
Okay. Okay. Sawa.
So kwa hiyo nimefanya kazi za ndani kwa mzee kwa sababu nilikuwa mkimbizi.
Aha.
Yes. Kwa hiyo kazi za ndani nimekuja kufanya kazi baada ya kuwa nimekuwa mkimbizi.
Sawa.
Kwa hiyo nimezifanya hizo kazi nikitokea kwenye hali ya ukimbizi.
Aha.
Yes. Ilikuwa ni mwaka 2000 mwezi wa 9 ndio nilikutana na mzee wangu nikiwa kwenye kambi ya wakimbizi ambayo iko wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Ilikuwa ni kambi ya inaitwa Nduta, ambayo sio Nduta ambayo ipo sasa. Hii ni kama imekuja namba 2. Sasa sisi tulikuwa namba 1 ile ambayo ilikuwa imeanza original kweli.
Sawa. Aha.
So hapo ndo nili hiyo miaka ndo nilifanya kazi kwa mzee.
Aha.
Mimi nilikuwa mfanyakazi kama mfanyakazi za ndani, lakini nilikuwa nyumbani.
Aha.
Kwa hiyo nyumbani huwezi kuchagua kazi ambayo utafanya. Mimi nilikuwa nafanya kazi zote kwa sababu nilikuwa na mzee wangu. Kwa hiyo hii kusema kwamba oh sijui msichana au sijui, mimi nilikuwa nyumbani kabisa.
Aha.
Ndio maana mzee wangu huyu
Sawa. Sawa.
Mimi nilipata nafasi ya kufanya kazi kwenye makambi za wakimbizi nikiwa kama meneja wa kambi.
Aha. Sawa.
Sasa mwaka 2000 nilikwenda kufanya kazi kambi ya Nduta, na nikiwa Nduta ndiyo nilikutana na huyu kijana.
Aha.
Yeye alitangulia kidogo kabla mimi sijaenda Nduta. Sasa kwa hiyo mimi nilipoenda Nduta, hawa tayari walikuwa kambini.
Aha.
Sasa nikaanza kufahamiana na wakimbizi ambao ndio ilikuwa jamii niliyokuwa nayo ya karibu sana.
Aha.
Nikaanza kufahamiana katika makundi ya wakimbizi vijana wote tu mchanganyiko wote kwa masuala mbalimbali.
Sawa.
Ukiwa meneja wa kambi, kwa hiyo unajua wanakuangalia sana.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanakuja wana shida hii, shida ile na shida hiyo. Sasa humo humo hata vijana niliwafahamu.
Aha.
Sasa kwa mujibu wa taratibu za kambi, mimi nilikuwa na option ya kuwa na mfanyakazi wa kunisaidia.
Aha. Aha.
Sasa wakati ninaanza nazoea zoea na kuangalia hivi na hivi na hivi, ndio nikamuona Steven.
Aha.
Sasa akaniimpress, nikaona ni kijana ambaye alikuwa na nidhamu nzuri, alikuwa na uelewa mzuri na kaona kwamba huyu anaweza kanisaidia.
Aha. Anaweza kukusaidia.
Na basi ndio nikafanya taratibu zote zinazotakiwa, kampata, basi akawa ananisaidia shughuli ndogo ndogo za usafi, za wakati mwingine tulikuwa na vijibustani, tunatengeneza vibustani,
Aha.
tunafugafuga kidogo mbuzi mmoja, wawili, watatu, kuku wa kienyeji. Kwa hiyo basi ni mazingira hayo niliyokaa nayo.
Aha.
Nilianza kufanya kazi kwake ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2000. Hapo nilikuwa nimemaliza kama mwaka hivi ndo nimefika kwenye hiyo kambi kutokana na matatizo ya vita huko.
Aha. Okay. Okay.
So kwa hiyo tumekaa naye mpaka mwaka 2003, kama si mwezi wa 4 si mwezi wa ngapi, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni hapo 2003.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia mwezi wa 9 2000 mpaka 2003.
Okay.
Yes. Mimi bwana, mambo yangu nikisema nielezee inaweza ikachukua sijui niseme siku, sijui niseme wiki. It's a long story, lakini kwa kufupisha ni kwamba nimepatwa na mengi nikiwa katika eneo la Nyanza-Lac BURUNDI. Ile eneo kuanzia mwaka 1996 mpaka kwenda 99 hiyo 2000, kulikuwa na vita pale, ikuwa hatari sana. Kwa hiyo mimi nikajikuta uwezekano wa kutoka BURUNDI kuja Tanzania ukawa mgumu. Hii imenikuta huko nilikuwa nimetokea Tanzania.
Sawa.
Yaani hiyo 99 imenibana huko nikiwa nimetokea Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo sasa ile kurudi sasa unatoka Tanzania unatoka Tanzania BURUNDI unakuja Tanzania ndio ikawa changamoto. Kwa hiyo miaka yote hiyo nimekaa kwenye mateso mengi, shida nyingi.
Okay.
Tumekaa hapo, mtu mnakula chakula usiku, mkimaliza mnafungasha vyombo mnaenda kuficha. Hapo ni kila every single day, yani kila siku endayo kwa Mungu nafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo miaka yote hakuna maendeleo ya kusema kwamba utaenda shamba, utaenda sijui shule, utaenda nini, yani maisha yamesimama.
Okay.
Hapo wanajeshi wa serikali iliyokuwa inaongoza kipindi hicho wanakuja kwenye vijiji vya raia, wakikutana na raia wanawaua. So kwa hiyo sisi tulichokuwa tunakifanya ilikuwa kujificha.
Okay. Okay.
Sasa miaka yote hiyo kujificha, hakuna chakula, yani vyakula vya kawaida tukala vikaisha, tukaingia kwenye vyakula ambavyo kama ndizi, unajua kuna ndizi ambazo kabisa watu wanakula na ndizi nyingine ambazo zinakuwa ni chungu, hizo zote tukatafuna zikaisha.
Okay. Aha.
Miogo, kuna miogo hii ya kawaida watu wanakula na mingine hii ambayo ni michungu, hiyo yote tukala ikaisha. Magimbi, yani unakula magimbi yanaisha, kwenye vile vidude vya magimbi vile ambako magimbi yanakuwepo yote yanaisha. Yani kabakia, tukaenda kwenye majani, kwa sababu hakuna kulima, hakuna nini, yani ni siku endayo kwa Mungu wanajeshi wanakuja, siku endayo kwa Mungu wanajeshi wanakuja.
Okay.
So kwa hiyo tukaishi kwenye hayo maisha, maisha yakagoma kabisa, yani huwezi kuendelea. Ikafikia mpaka 99
Okay.
ambapo watu wamekufa, hata wale ambao hawajakufa kwa sababu ya kuuawa. Kuna ugonjwa, yes, ugonjwa ambao unatokana na kutokupata chakula vizuri.
Okay.
Ule ugonjwa ulisababisha mtu anabadilika ngozi,
Okay.
nywele zinabadilika, unakuwa sawa na mzungu au albino hawa. Sasa ile kubadilika, nguvu zinakuishia. Unakuta mtu anaongea yuko ndani, utafikiria redio inaongea, lakini hawezi kutoka. Miaka yote hiyo hakuna chumvi, yani tunakula hivyo hivyo. Kuna majani hawa sungura wanakula, yale tulikula sana.
Okay.
Kuna wanyama fulani hivi wanafanana kama panya, wale ilikuwa ndo mboga.
Ala.
So kwa kutokana na hiyo hali yote ambayo tulikuwa tumeishi humo, ikawa ngumu sisi kuja Tanzania, kwa sababu kuna wale walikuwa wanatoka BURUNDI wanajaribu kuvuka Tanzania, lakini kwa sababu wanajeshi walikuwa wametoka kwenye makambi, grupu wanajeshi kama 15 15 kwenye mipaka, walikuwa wanatega mabomu. Kwa hiyo hata kama hautopigwa risasi, zile njia zote walikuwa wametega mabomu. Kwa hiyo tukaogopa kuja Tanzania.
Okay.
So imefikia hatua ambapo wakatoka, si wanajeshi walitoka wapi, wakavamia eneo lile.
Okay.
Tukaamua kuondoka tukiwa kundi. Kabla ya hapo kuna mama nilikuwa naishi naye. Yule mama kama leo jioni tumekaa, Tukawa tunaongea, anasema mimi nitaka kukimbia, nitaka kwenda Tanzania, lakini mume wangu akasema vita haitakuwa nyingi. Kumbuka hapo wote yani tunafanana na wazungu.
Okay, sawa.
So akasema hivi, kama nikifa damu yangu itakuwa juu yako.
Mm.
Yani tunaongea tu kama yani tunaongea tu. Yani ile asubuhi tukasikia risasi huko, tukaenda kujificha.
Mm. Okay.
Sasa tumeenda kujificha, kumbe wamepiga risasi wengine, tulikuwa kwenye mlima hivi.
Mm. Mm.
Risasi inapigwa juu, kumbe huko bondeni wanajeshi wengine wamesha, yani tunatoka huko tunaenda kujificha, wanatuona.
Fika tayari. Okay.
Bwana, siku hiyo tukaenda tukajificha, kumbe wanatuona.
Mm.
Baadaye tukaona watu kama pale, kumbe ni wanajeshi wale waliopiga risasi wapo upo, yani walituona.
Okay. Wapo huko.
Wale ambao wako chini waliwaelekeza kusema wale watu wameenda eneo hilo.
Mm.
Bwana, tukakaa hapo, watu kina nani? Mimi nilikuwa nimekaa na binamu yangu hivi.
Mm.
Kidogo tukasikia zinapigwa. Yani mtu anapigwa kama hivi tumekaa, zinapigwa hapo chini, unasikia udongo unapanda kama mvua.
Unageuka.
Yes.
Mm.
Sasa mimi nikamwambia binamu yangu, akasema hivi wewe si zinapigwa afu una nani? Yeye ilibidi anani awe kama anatikisika tikisika hivi.
Mm.
Nikamwambia tulia. Yani hapo hapo nikaona na anaenda hivi, yani anatanguliza kichwa akaenda, kwa sababu tulikuwa kwenye kamteremko hivi.
Okay.
Kidogo zikakata. Kumbe wale wanapiga na wengine wanatusogelea. Ambao wanatusogelea kuna mwanajeshi ana silaha.
Mm.
Sasa mimi nimejificha kwenye kichaka hivi, kulikuwa na baba mwingine mbele yangu kule.
Ambaye sio mwanajeshi.
Ambaye sio mwanajeshi, si raia.
Okay.
Sasa huyu wale wengine ambao wako huku ni wanajeshi sasa.
Okay.
Wale walitupiga risasi zikatulia. Kumbe hao wengine sasa ndo wamekuja pale ambapo tu.
Mm.
So amemwona yule bwana akaja amekuja, yani ndo target yake.
Mm. Mm.
Sasa akaja kuniona hivi, unakata kona hivi unakutana na mtoto hapo.
Mhm.
Akasema, "Hey, we nani?" Nikamwambia mimi raia. Akasema, "Simama hapo." Yani hapo nikasikia kama sauti, kimbia.
Mm.
Sauti nyingine, ngoja nisikie risasi itapita vipi.
Mm.
Nikakata kona hivi nikadumbukia kwenye kabonde hivi kaliko kuwepo.
Mm.
Kuna mama alikuwa huko chini, amesikia nakimbia huko, naye akatoka.
Mm. Mm.
Ile ametoka ndo akachukua nafasi yangu.
Mm.
Akauawa.
Mm.
Piga kelele mara tatu, alikuwa na wiki mbili amejifungua, kitoto akaacha hapo.
Mm. Mm.
Sasa mimi wakanifuatilia wakanikosa. Sasa yule binamu yangu, kumbe wakati anafanya hivyo alikuwa amepigwa risasi.
Mm. Ah.
Yule mama
Mm.
wakamkuta alikojificha, yule mama aliyemwambia mume wake kwamba nikifa hapa itakuwa ni juu yako.
Ndiyo. Mm.
Siku hiyo yani kama dakika 10 na ngapi hivi wakauawa watu ambao tulikuwa nao 30 hawa.
32.
Binamu yangu sasa kilichokuja kuniumiza sana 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 sana.
Mm.
Tumetoka huko tunakuja nakuta amekata shingo.
Mm. Amekatwa shingo.
Yani kama ushaona mbuzi wa machinjo eh?
Mm.
Yani amekata kabisa kabisa hivi, yani kichwa kiko hivi hapa, shingo ili inaonekana.
Hatari.
Kajiuliza. Basi kwa sababu imeshatokea tukazika.
Mm.
Basi ndo hapo sasa hii ya kutoka sasa, kwa sababu ilikuwa kali, ikawa imefikia, ndo tukaja sasa.
Okay.
Ilikuwa ngumu sana kutoka huko na kufika mpakani mwa Tanzania.
Okay.
Kuna kundi la kwanza lilikuwa limekuja, wamefika mpakani, wakazani wamefika Tanzania. Yaani kama dakika 10 hivi, kumbe wamefika lile eneo la wanajeshi. Wanajeshi wengine wako huko, wengine wako huko. Wakaanza kuimba asante Mungu, asante, kwa sababu miaka yote hiyo tuko kwenye shida.
Mm.
Kumbe wako BURUNDI.
Ala.
Yaani asubuhi yake waliwafyeka wote wote wote.
Mm.
Sasa sisi tunakuja, tumefika eneo hilo, tulipigwa risasi hizo
Mm. Mm.
nyingi. Sasa hapo najaribu kuongea hivyo uone kwa nini nimetoka wapi Marekani na kuja. Yaani nimetoa hii picha hii.
Okay.
Maana mtu atasikia sasa ametoka Marekani anakuja kushukuru mtu aliyempa tu nani.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa maumivu haya niliyopata huku ya kutokupata chakula, kuishi maisha magumu, yani hiyo tu kupewa hiyo chakula hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana mimi kwenye maisha yangu.
Mm. Mm. Mhm.
Basi eneo hilo piga risasi wengine asipopigwa na jiwe, kwa sababu ilikuwa ni kukimbia, unakimbia bonde, unashuka, una nini.
Mm.
Ambaye amepigwa na jiwe huyo hayupo, ambaye amepigwa na risasi huyo, bomu.
Sasa mimi nikafika kwenye ile bonde ile, kwenye mto, nikanywa maji kwa sababu ilikuwa napumua, yani ilikuwa ni kama ingekuwa nisingepata maji hata mimi ningekufa bila hata risasi. Sasa maji nikapiga pap pap kama mara mbili. Sasa ile nanyanyuka hivi ili niendelee kwenye mto, maiti za wale watu wale waliouawa zimo kwenye maji hayo. Akasema basi niendelee. Tukaendelea huko wanapiga mpaka tukaingia kwenye shimo, kwa sababu ilikuwa asubuhi asubuhi. Watu wanasema bwana Tanzania ni hiyo hapo. Mimi naambia hapana, miaka yote hiyo nimekaa sioni mtu, hakuna maisha yanayoendelea. Unasema tumefika Tanzania?
Bado.
Hakuna. Tukakaa mpaka mida ya saa 10 ndo tukaji, kwa sababu jua lilikuwa limezama hawezi kuwaona. Tukabahatika kuvuka mpaka Tanzania. Wanasema hapa tuko Tanzania, nawaambia Kumbuka mdogo sana mimi. Tukaenda mpaka baharini, ziwa Tanganyika, kwenye kijiji kimoja cha Kagunga. Sasa wametuona kwa sababu yani ile ngozi umebadilika, si binadamu. Yani si binadamu. Huko milindimo ya risasi walikuwa wanasikia. Sasa wanatuona, wametuona, kila mtu akituona anasimama. He? Nyie mlikuwa kwenye hizo milindimo tuliosikia? Sasa ndo nataka nifike. Kwa nini nimekuja Tanzania? Kwa nini nimetoka Marekani na kuja Tanzania?
Yes.
Sasa tumefika pale, watu wanatuona, wanatushangaa, kila mmoja akiona anasimama. Walikuwepo wavuvi pale wana anua dagaa kwa jioni, wakituona hapo hauna nguo, yani nguo ni matope, yani kwa sababu utaipata wapi nguo? Yani imechanika chanika. Kwa kasema tunawapa dagaa, wanakupa, unachukua kile kinani kipande cha nguo unafanya hivi. Yani hapa mwili unaonekana, anaweka zile dagaa dondoka, that's okay. You know. Sasa bwana, tunakaribia ziwani hivi tukakutana na mama amebeba mtoto, ana sufuria kichwani.
Okay.
Alivyotuona tu iko kama kule, akaanza kulia. Akasema, he, nyie, kwa sababu waliokuwa wanapita wengine walikuwa yani wako sawa. Sasa alivyotuona sasa sisi miaka yote hiyo tunateseka, machozi. Amuuliza mama, he, nini? Asema, hebu simameni hapa. Nyie mlikuwepo kwenye kundi hilo? Sema yes. Sasa mbona mko hivyo? Tukamwambia mama, hatujui tunakotoka na hatujui tunakoelekea. Dagaa tumeshikilia hivi. Tena dagaa unajua wengine wabichi tena ndio hivyo tena, yani damu damu na nini yani. Akaangalia akasema, sasa ndugu zangu, hapa tunakula mlo mmoja kwa siku. Sijui kwa sasa hivi lakini mlo mmoja kwa siku Kwa kipindi hicho.
Yes, kwa kipindi hicho.
Na maana walikuwa wamekula jana. Yani hiyo asubuhi yote yani wako hivyo. Sasa mume wake amempa pesa akanunue huo unga ili wapike chakula. Akasema jamani, hata kama tuna njaa ambavyo nawaona nyie, sisi hatuna njaa. Sasa sijui mume wangu huko itakuwaje. Huu unga siwezi kubeba nyumbani kwa sababu hata kama mna dagaa mtapikia nini? Hapo mapokezi hapo, kwa sababu ilikuwa ni karibu, anajua kinachoendelea, watu ni wengi, hakuna kuni, mtakula saa ngapi? Alafu ile picha sasa jinsi tunavyofanana ndio ilikuwa inamuuma sana. Akasema mimi nakubali kile ambacho kitatokea nyumbani. Kama mume wangu atanifukuza au atanipiga, chukueni safuria na unga kopo tatu. Kwa sababu kule vipimio ilikuwa hakuna mzani, wanapima kwenye kopo. Si ni kopo za maziwa, I don't know. Siwezi kujua. Akasema hizi kopo tatu nilikuwa nimepewa hizi pesa na mume wangu, mimi naenda kupambana naye huko. Bora sisi tulikula jana, lakini nyie a. Kwa hiyo naenda huko kukipigana nyumbani, kama nitafukuzwa sawa, ila nendeni nyie. Bwana, yani tuliona kama kitu ambacho, kumbuka dagaa, hatuwezi kuona dagaa, tunakula wadudu, tunakula sijui vitu gani, majani, ndo tumepata chakula. Ile chakula sasa ndo umepata sasa. Changamoto, tutakula saa ngapi huko? Kwa sababu watu ni wengi. Tumefika hiyo kwenye saa 1 na ile kufikiwa kupika kile chakula na dagaa saa 9 kwenye siku nyingine, yani kesho yake hiyo alfajiri sana huko asubuhi, kwenda kula saa 1 ya siku nyingine. Kwa hiyo hicho kitendo, maumivu niliyopata huko, yani sioni chakula nini, Na haya maelezo ya huyu mama na kuchukua na sufuria na nini akanipa, ile libaki humu. Sasa nilivyokuja kambini, niko na mzee, amezoea mambo mengi na kubahatika kuingia kwenye kundi la wakimbizi ilionekana wamekimbia zaidi ya mara mbili, yani wamekimbia sana. Tukapata bahati ya kwenda kupelekwa kuishi Marekani. Sasa hilo sasa likabaki hapa. Nilitaka kulifanya kwa ajili ya kutoa pesa ili wakasaidia watoto yatima Kibondo mwaka 2008.
Okay.
Nikaongea na mtangazaji ambaye alikuwa anafanya kazi Radio Kwizera, anaitwa Emmanuel Buhohera.
Okay.
Nikaongea naye kabisa, tena akatangaza hata kwenye redio, maana watu waliniambia, sema tumesikia kwenye redio. Sasa bahati mbaya simu yangu ikaharibika, namba ya Emmanuel Buhohera mawasiliano
Hapana, akawa hayapo.
yakawa hayapo. Kwa hiyo hii ikawa ni kitu kingine ambacho kinaniuma kwamba nilitaka kufanya na ameshatangaza, sasa ataniona mimi na nimedanganya.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni kitu kingine kabisa, yani kinaniuma sana. Basi na nichukue nafasi hii, nilikuwa kwenye Wasafi nikaisema kama Emmanuel Buhohera atakuwa yuko Tanzania na kama kutakuwa na mtu ambaye anamfahamu kabisa, huenda yalisahau, lakini kwa sasa hivi nafikiri anaweza kukumbuka.
Okay.
Basi Emmanuel Buhohera, mimi ndio yule kijana yule, sijadanganya, ilikuwa tu ni matatizo ya kukosa nini, mawasiliano na wewe.
Aha.
Sasa nimekuja na nimeshafanya, nimewatembelea watoto yatima.
Okay.
So kwa hiyo sasa ndo nikawa nimepanga, nikasema ngoja nitaenda kushukuru hii niliyosaidiwa na kushukuru mzee wangu hapa. So hiyo ndo sababu ya mimi kutoka huko na kuja na hii kushukuru, kama watu walikuwa hawajui chanzo ni hiyo.
Yes. Yes.
Ya kule kuna programa nyingi ambazo nafikiri mzee anajua, yani kuna utaratibu mwingi ambao mashirika yanayosaidia wakimbizi yanafanya. Kuna kategori nyingi sana ambazo zipo pale kambini, kwa sababu mahitaji ya watu yanakuwa ni tofauti tofauti.
Okay. Yes.
So kwa hiyo la kwetu lile, ili kundi letu ni kundi ambalo wanasema ni wakimbizi waliokimbia mwaka 72.
Okay.
Kwa wakimbizi waliokimbia mwaka 72 kuna wale wamezaliwa Tanzania, wengine wamezaliwa Rwanda, wengine wamezaliwa Kongo. Kwa hiyo tukajikuta ni kundi kubwa, yani wakaangalia hawa watu wamezaliwa Tanzania, wengine wamekimbilia Tanzania wakarudi Burundi hiyo ya 93 vita ikatokea wakakimbia tena.
Okay.
Sasa ndo kama hivyo sisi hiyo 96 tena tunaenda, yani unajikuta ni mtu ambaye ni wa hivi, yani kwenye maisha hauna sehemu ya kukaa.
Sawa.
Basi nafikiri kwa makubaliano ya serikali ya Tanzania ndivyo wanavyofikiria na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi na serikali pendwa ya Marekani, bila shaka hata serikali ya Burundi wanahusishwa kwa sababu wanakuwa ni watu wao.
Okay.
Wakakubaliana kwamba ili kundi hili basi ngoja tuwatafutie sehemu nyingine ya kufanyaje kwenda, yani sehemu ambako wanaweza kuita nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa niko kwenye kundi hilo, lakini kuna wengine ambao unakuta wana matatizo ya kwao binafsi, wanaenda kuomba wenyewe kwamba sitaki kurudi kwetu kutokana na matatizo haya.
Okay. Okay.
Yes. Nina familia na watoto wawili.
Aha.
Watu wananiona hapa mimi ni mzee, nina binti wa miaka kama 16 hivi. Niko vizuri.
Ala.
Yani baraka za mzee hapa, ana mjukuu kabisa, na jukuu wawili, kijana na mtoto wa kike.
Aha.
Niko vizuri sana. Ni kwamba kwa mtazamaji ambaye hakupata hizo story nyingine, anaweza akajiuliza sasa, kama huyo mama ndiye alimsaidia, kwa nini aje kushukuru wa Tanzania?
Okay.
Maumivu yangu ni kwamba yule mama tuliongea naye kama dakika 3 au 4, simjui, simkumbuki.
Ndio.
Sasa nitaenda kushukuru wapi sasa? Ndio hapo nimekuja kusema hebu ngoja nikashukuru wa Tanzania kwa sababu alisaidia mkimbizi naye ni Mtanzania, sasa siwezi kumpata.
Okay. Aha.
Kwa hiyo ndio maana nikaja nikasema ngoja nije nishukuru kwa niaba ya sisi tuliopata matatizo na tumesaidiwa na Mtanzania, afu na mimi niwaguse wale ambao kutokana na kile ambacho ninacho nimeona. Kwa kweli namshukuru sana dada Lilian Mwasha wa Wasafi.
Okay.
Amenisaidia sana kufanikisha hili. Tukaenda kutembelea kituo cha watoto yatima, nilikuwa na mzee Chamazi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikaja kushukuru, yani kupitia njia hii, maka watu wanaweza kujiuliza kwa nini simtafute huyo mama, simjui. Yani hayo ndo maumivu, hata nimjue sasa hivi naweza nikaenda huko huko Kagunga huko.
Huyu kijana Nilimchukulia kama mtoto wangu. Na alivyosema katika utangulizi kwamba nilikuwa nyumbani, ni kweli. Tuliishi kama baba na mtoto.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hicho, kama mimi ningekuwa nasema huyu ni mfanyakazi wangu, sijui namlipa mshahara, sijui nafanya nini, mimi nafikiri asingekuwa na kumbukumbu hizo.
Okay.
Lakini mimi niliishi naye kama mtoto wangu, na hicho kiliendelea hata baada ya mimi kuwa nimeondoka kambini.
Okay.
Tuliendelea kuwasiliana baadaye mpaka akawafahamu na watoto wangu ambao ninao, nao akawa anawasiliana nao.
Aha.
Basi kwa hiyo akawa ni kama part of our family, sehemu ya familia yetu.
Part of the family. Okay.
Ndicho hicho nachoweza kusema. Sikuwa na matarajio makubwa kiasi hicho, kwa sababu kwanza yeye kule mazingira aliyokwenda nayo na vile vile anavyoishi, unajua ugenini ni ugenini tu.
Ndio.
Na nini, lakini Mungu ana mambo mengi. Mimi ninaweza nikawaasa kitu kimoja. Katika jambo lolote lile, ubinadamu utangulie. Yaani ukiutanguliza binadamu, ubinadamu ndio utu wenyewe, na hayo mengine yakafuata, basi nafikiri hata huyo unayemfanyia hivyo, kama ni mtu mwelewa, ni mtu mstaarabu, ni mtu ambaye ana hisia za kibinadamu, basi siku zote atakuwa na kumbukumbu zako.
Okay.
Lakini usimnyanyase mtu, awe mdogo kwa mkubwa, usimuonee. Basi ishi naye kwamba huyo ni binadamu mwenzako, hata awe mdogo kiasi gani, awe mkubwa kiasi gani, lakini ubinadamu ukitangulia, basi hata Mwenyezi Mungu naye anakuwa anaweka mikono yake.
Okay.
Na huwezi kujua, kama tunavyosema, unavyosema hapa, maisha ni safari.
Ndio.
Sasa huwezi kujua huko mbele ya safari itakuwaje.
Kuna kwaje.
Kwa sisi vijana, ni vizuri kwenye maisha yangu haya nilikuwa sana karibu na wazee.
Okay.
Wazee. Ninavyotamka, ninavyoongea, ninavyochambua neno kabla sijalitoa, nimejifunza kwa wazee.
Okay.
Kwa hiyo vijana ni vizuri sana sana sana. Ukiwa na mzee ambaye unamwona kwamba huwa anakusalimia, huwa anataka kuongea na wewe, mpe chance.
Okay.
Ongea naye. Itakusaidia huko mbele uendako.
Okay.
Make mimi nikiangalia ambavyo naishi na watu, ni kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa na wazee sana.
Okay.
Tukija kwenye maisha ya kawaida, kama ambavyo mzee amesema, maisha yanabadilika na huko tuendako hatujui itakuwaje. Yote yanawezekana.
Okay.
Ikiwa unafanya kazi za ndani, ikiwa hapo, yani eneo lote ambalo upo, uwe na nidhamu, uheshimu watu, hapo utafanikiwa.
Okay.
Na kuna wengi wanasema fulani ametoka Marekani. Yani wanaona kwamba vile ni mbinguni. Hapana, sio mbinguni. Hata wewe kesho unaweza kwenda.
Right.
Ambapo hata Tanzania inaweza kuwa tamu kuliko hata Marekani.
Okay.
Ni ile tu mtu umejiwekea kwenye akili, oh, ndio maana mimi nina hii hapo. Unaiona hii hapo.
Okay.
Yaani hapa si banduki.
Aha.
Hata kama niko Tanzania, najua Warundi wengine akifika Tanzania, oh, unajua, hapana. Yaani ni feel like mimi ni kwa sababu Mungu ameona tutokee huko. Mungu ameamua yani tuwe hivyo. Kwa hiyo vijana kwa kweli tujitahidi kuwa na nidhamu kazini, kusikiliza ushauri wa wazee, alafu tuamini kwamba yote yanawezekana. Huko kote uliko, popote ulipo, ikiwa bodaboda, sijui ikiwa unaendesha daradara, au sijui ikiwa hasa ukiwa mkimbizi. Maana kuna vitu vingi ambavyo juzi tulivyokuwa kwa watoto pale nilisema kuna vitu ambavyo dunia imekosa ambavyo viko kwako wewe.
Okay.
Sababu umekuja empty handed.
Okay.
Si kwamba umekuja bila kitu kichwani. Kwa hiyo kila mtu ambaye amezaliwa ana kitu ambacho ni unique, ambacho ni tofauti kabisa na watu wengine. Awe amesoma, awe hajasoma, awe sijui anafanya kazi kwa mtu, awe sijui anafanyisha kazi watu. Kuna kitu ambacho inakuwa ni original kwa kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo nafasi yako sisi kama dunia tunatamani kujua ni kitu gani ambacho unacho. Hatuwezi kukiona ukiwa ni mtu ambaye mwizi, mlevi, sijui mtu gani. Sogelea wazee.
Okay.
Yote yanawezekana.
Right.
Asante Tanzania. Asante wa Tanzania. Sina cha kutoa. Moyo wangu tu ndo unajua nini Tanzania imenifanyia. Nitazidi kuwaheshimu, nitazidi kuwapenda. Rais wetu ni mama. Bahati mbaya mimi si kuwahi kupata malezi ya mama kwa sababu ameondoka nikiwa na miaka 3.
Okay.
Alafu aliyenisaidia huyo ni mama.
Okay.
Na aliyeniwezesha wewe uni interview sasa hivi ni dada Lilian Mwasha, ni mama.
Okay.
Hasa na rais wetu ni mama.
Alright.
So, kwa hiyo mama, asanteni sana. Mama yetu, asante sana. Asante wa Tanzania.
Alright, na mimi basi sina budi kusema asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni safari yangu kwenye Serengeti TV pale Instagram, lakini YouTube pia ni Serengeti TV. Mimi naitwa Given Psychological Motivator. Tukutane next time kwenye safari yangu ijayo. Kumbuka nilikuwa na mzee wangu upande wangu wa kulia, nilikuwa na brother Raphael upande wangu wa kushoto. Thank you for your time. See you.